Yo, karibu tena kwenye exclusive interview hapa Bongo5, na leo tumepata bahati ya kukutana na moja ya marapa ambao mimi najua baada ya miaka miwili watakuwa ni marapa makubwa sana au marapa wakubwa sana kwenye industry ya Bongo Flava. Mwite BOSHOO Ninja. Mzee, mambo vipi?
Yeah. Kama kawa, alhamdulillah.
Hebu tufungulie kipindi chetu basi hapa mzee wangu.
Bosho shobo staki sifiti kwenye trap, ndo maana promo sipati, mtonyo sidaki, toboa jungu koko sibaki, ninja choki bovu bitozi gogo ukati, simwogopi adui anenishambulia, namuogopa rafiki mnafiki anenikumbatia, anenipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, anetaka nisimame wakati dunia inazunguka.
Au sio?
Yeah.
Ni aje?
Kama kawa, kama kawa baba.
Kama kawa.
Yeah, kama kawa.
Karibu tena Bongo, karibu sana Bongo5 mzee.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Si ndo mara ya kwanza kufika hapa?
Yeah, ndo mara yangu ya kwanza.
Eh?
Eh, nafurahi sana.
Mazingira unaonaje?
Ah, bwana noma.
Eh?
Noma noma kuanzia huko mpaka hapa hatari.
Au sio? Reception kama tuko Ikulu.
Eh, bwana hadi nimeona nilisimama mlangoni nikakupigia mzee ndo huku au? Noma.
Au sio? Bwana karibu sana.
Yo yo. Safi sana na hongereni pia mnafanya kazi poa sana.
Yeah. Sawa, asante, tunashukuru sana.
Yeah.
Bwana, tuanze na jina lako halisi. Ni Bosho au ni nani?
Mi naitwa Matias.
Mm.
Jina langu kabisa la kwenye passport naitwa Matias James Lekule.
Mm.
Aliingiliani kabisa na Bosho.
Yeah.
Bosho ni jina la babu yangu mzaa mama.
Okay.
Alikuwa anaitwa Bosho Kayembe. Na yeye kidogo alikuwa no, alikuwa na ni Mtanzania lakini kama na ukongo ukongo fulani hivi.
Alikuwa Bisho nini? Mm.
Kwa hiyo yeye alikuwa anaimba zamani kwenye bendi inaitwa Extra Mazembe enzi hizo.
Okay.
Kwa hiyo bibi yangu alikuwa kumuona, lakini bibi yangu alikuwa ananisimulia tu kuhusiana na story zake.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nikapenda kwamba yeye ndo mtu ambaye naye alikuwa anafanya muziki, alikuwa anapenda.
Okay, pita na Bosho.
Kwa hiyo nikapenda ngoja nipite na Bosho hii niishi nayo, yeah.
Okay, sawa mzee. Uko kwenye industry ya Bongo Flava ukiwa kama rapper, upcoming rapper.
Yep. Yep. Yep.
Yeah, tuelezee kwanza game unaionaje ya Bongo Flava?
Ah, game iko sawa sawa, Bongo Flava, Bongo Hip Hop iko sawa sawa.
Mm.
Kikubwa ni kwamba competition imeongezeka, ushindani umekuwa mkubwa, watu wengi wana rap. Mi naona wanasema rap haiuzi, hip hop haiuzi, lakini mi nadhani at least saa hii sio kama zamani. Sasa hivi ukihesabu wapo rappers wanashika hadi number one on trending, wapo rappers ambao wanapokea wanapata streaming.
Yeah. Mm.
Darasa ana streaming milioni 138 kwenye all digital platforms.
Nane. Yes.
So ni kitu kikubwa sana kwenye game ya rap, unajua.
Sana, sana. Yeah, okay.
Yeah.
Wewe unajifunza nini kuona marapa wakubwa wanafanya vizuri kwenye hizi platform za kuuza muziki?
Si tunajifunza kwamba tunatakiwa tufanye kama vile ama tupite zaidi ya pale, kwa sababu wao ni walianza, wametengeneza njia na still wanaendelea kufanya poa. Kwa hiyo sisi tunajifunza kupitia wao.
Okay.
Kuna wanasema kuna muda mwingine inabidi ukae kimya usikilize ili na wewe upate cha kuongea. Kwa hiyo tunakaa muda mwingine tunawasikiliza wakubwa na wadogo pia ili na sisi tupate cha kuongea.
Exactly. Yeah. Okay. Game ulianza mwaka gani?
Yes. Muda mrefu kidogo tangu nasoma soma shule.
Mm.
Nilikuwa nafanya tangu primary, ila sekondari ikawa serious kidogo kwa kuwa uelewa na kujitambua kuliongezeka.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumaliza sekondari pale sasa kuingia huko mtaani wapi na wapi ndo nikazidi kuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kiuhalisia yani game niseme yani kuingia N4 ilikuwa ni mwaka 2012 11. Yeah, lakini sasa kuja kuanza kuja kufika Dar es Salaam na kuanza kusongesha harakati ilikuwa ni 2015 huko.
Mbali sana. Okay.
Yeah, ndo tu tumeanza kupush.
Mimi kwa mara ya kwanza Bosho nimemuona kwanza kupitia clip za Instagram.
Yeah. Yep.
Ilikuwa kama bato fulani hivi za kuchana na rap nafanya nini ya kwanza, alafu pili nikawa nakuona kwenye nahisi ni dakika 10 za maangamizi.
Yeah. Yep. Yep.
Nilikuwa ni moja ya kipindi ambacho nilikuwa nafuatilia sana, kwa nilikuwa nataka kujua nani leo yupo.
Yep, yeah. Yep.
Nikakutana na Bosho mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikaona ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Nikaona da, ni moja ya vijana ambao mimi naamini watakuwa wakubwa sana baadaye.
Yep.
Ni muda kidogo hivi, kwa muda ambao nimekuona, kwa mimi naofahamu wasanii wa Kitanzania, ningekuwa nimekuona mbali sana.
Yep. Mm. Kabisa.
Labda tuanzie hapo.
Mm.
Niko sahihi kwanza?
Uko sahihi, uko sawa sawa. Ilikuwa ni 2017 ile.
Okay, unahisi nini? Yes, unahisi hapa mpaka 17 mpaka sasa miaka 4.
Mm.
Nini shida hapo mpaka?
Okay, si ni swali zuri na ni gumu pia.
Mm.
Wakati mwingine naweza akawa nakosa majibu, lakini ni situation kama hizi ambazo zinawakuta wasanii wengine wanajikuta wanaingia kwenye madawa au kufanya kwenye vitu ambavyo sio sahihi.
Okay. Mm. Sio. Mhm.
Kwa nini nasema hivyo? Mi kama hivyo dakika 10 za maangamizi nilifanya ilikuwa 2017 mwishoni huku. Yaani tuseme 2018 mwanzoni kabisa. Ni kama miaka mitatu kiuhalisia ambayo imepita. Nilivyofanya pale, mi ndo watu wengi walinifahamu kupitia pale dakika 10 za maangamizi.
Okay.
Yaani nilikuwa nafanya before, lakini kuanzia pale nikapata watu wengi walioanza kunifahamu.
Okay.
Ikawa inanipa sasa mimi wakati mgumu. Watu walishaamini sana kupitia mimi kwamba udogo ni hatari yani. Kwa hiyo ilikuwa na mimi inabidi nifanye kitu ambacho yep.
Sana.
Kama unavyojua game ya kibongo bongo ilivyo, peke yangu nisingeweza.
Okay.
Naweza kutengeneza muziki mzuri, nikafanya kitu kizuri, lakini kwenye namna swala la kutengeneza wimbo mzuri na swala la kufanya wimbo uwe hit ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa naweza nikaa napambana, lakini nakosa ile support ya kufika ambapo mimi natarajia. Siko na official management, niko na watu tu wananisupport.
Okay. Okay.
Yaani mtu tu kwa huruma yake kwamba okay dogo, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu, au nenda pale karekodi, au fanya hivi.
Okay.
Kwa hiyo naishi hivyo kwa sababu tu ya huruma ya wananchi, lakini siko na official management, na ndo kitu ambacho sometimes kinanipa ugumu.
Okay. Okay. Okay.
Kuna vitu havifanyiki kwa wakati at least, lakini yani isingekuwa hata hao watu wanaosupport wapo, ingeishia tu dakika 10 za maangamizi kama zilivyoishia kwa watu wengine, kwamba tu alipita dakika 10 za maangamizi ikaishia hivyo.
Okay. It's over.
Lakini at least hata mimi nimepita dakika 10 za maangamizi, bado siko hapo ambapo wewe ulifikiri nitakuwepo, lakini still unaniona nipo na heng, ni kwa sababu tu niko na watu wananipush kwa namna moja ama nyingine, na ni kwa wao, kwa upendo wao, hatuna makubaliano yoyote.
Yeah. Kuna hatua. Okay. Okay.
Kama wewe useme mdogo wangu nataka nikusupport hichi, kaka pale nataka nikusupport hichi, ndo naishi kwa namna hiyo.
Okay. Okay. Kwa jibu sahihi ni kwamba management ni tatizo.
Kwa hiyo management, yani official management ni tatizo kwa upande wangu, kwa sababu kuna vitu havifanyiki. Naona wenzangu ambao wapo kwenye naona wanavyopush kazi zao, si kwamba ni wakali au wanao hit sasa hivi, si kwamba ni wakali, yani ni wanoma labda kuliko BOSHOO Ninja ama ni no, ni namna tu ambavyo wanaweza kuiandaa biashara yao, unajua, na kupushi mziki wao, jinsi wanavyojimix.
Okay. Yeah. Sio kweli. Okay. Mziki wa. Okay. Kuna posti moja nilikutana nayo Instagram, sikumbuki ilikuwa msanii gani, lakini alikuwa anaorodhesha baadhi ya upcoming rapper wakali. Akamweka Bosho. Sikumbuki, si kama ilikuwa ni Wakazi, eh?
Wakazi. Yeah, exactly.
Yes. Asante kwa kunikumbusha. Siko vibaya sana kwenye kusoma posti za wasanii, nasoma sana.
Yeah. Na ni kitambo umekumbuka.
Yes, ni kitambo alimuorodhesha BOSHOO Ninja.
Yeah. Yeah.
Unahisi ni nini ambacho kimekuaminisha wewe kwa marapa ambao tunajua ukimzungumzia Wakazi ni mtu ambaye kafanya kazi kutoka USA, piga kazi, kakutana na marapa wengi Marekani, lakini yes, ana upeo mkubwa, ni mtu mwenye uelewa wa muziki, anajua nani mkali, nani anazingua, nani ana fake.
Yes. Ana upeo mkubwa kabisa.
Kitu gani ambacho umekifanya kikawaaminisha marapa kama kina Wakazi na wengine ambao mimi najua sio Wakazi tu, kuna wengine pia ambao wana appreciate kile ambacho anafanya?
Okay bro, si rahisi sana au si kitu kizuri mtu kujisifia, ila mi ni mkali bro, au vipi?
Yes. Sana. Yeah, mimi mwenyewe na appreciate my brother.
Mimi
Salute sana.
asante sana. Mi ni mkali bro. Alafu kabla ya dakika 10 za maangamizi, kabla ya watu kumfahamu Bosho, kabla ya kutoa hizo track zote nini nini, before nilikuwa na mixtape yangu inaitwa Ujamaa Shari.
Yeah.
Ni mixtape ambayo ina ngoma 15 nane.
Kwamba huyu jamani noma.
Nimefanya hiyo 2014 2015, mixtape yenye ngoma 15 tofauti tofauti.
I say.
2014 2015 mixtape ina ngoma 15 way back.
Kitambo sana.
Kwa wapo watu ambao wananijua ambao walikuwa wanafuatilia ile underground hip hop. Unajua, achana na huku ambapo tunaenda kwenye mainstream, huku chini ya andaki. Watu ambao walikuwa wanafuatilia huku walikuwa wananijua huyu dogo ni hatari sana.
Ni nyoka.
Baada ya dakika 10 za maangamizi nikaja kusurprise eneo lingine la watu ambao lilikuwa aliko huku chini, wanaita dig down.
Yeah. Yeah, lile la level.
Yani watu, kumbe kuna mtu kama huyu.
Kumbe kuna mtu kama huyo.
Lakini kuna machizi walikuwa wamechill tu, hawamjui huyu. Sasa ngoja.
Yeah. Yeah.
Unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi nilivyopost leo nitakuwa dakika 10 za maangamizi, kuna watu wanasema leo kinaenda kuwaka. Kuna wengine huyu nani huyu?
Huyu nani, yes, sure.
Kwa hiyo safari ilianzia pale. Kwa hiyo wakina Wakazi na watu wengine wameshafuatilia baadhi ya kazi zangu kitambo. Si kwamba alikurupuka tu akaandika.
Okay.
Tulikuwa tunakutana kwenye mavilingi ya FDQ open mic, kwa sababu wakati natoka Tanga nafika mjini sikuwa na mtu yote ambaye namfahamu.
Ah, oh.
Afu kama mtu ambaye nafanya game nini nini, ilibidi lazima nijichanganye zile sehemu ambazo kitu ambacho nakifanya watu wanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda Vilingeni, sijui open mic FDQ, sijui Kinasa na Shamsi, sijui Msasani, yani sehemu yoyote ambayo watu wanafanya rap na vitu kama hivyo, na sisi tunaenda tunajumuika, tunatembea kwa mguu kutoka Mwananyamala mpaka Tabata tunarudi, lakini tunajifunza kitu na tunazidi kuongeza uzoefu na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo safari ni ya muda mrefu.
Ndio maana hata baadhi ya watu wengine wanatufahamu.
Okay. Sitaki kumsema msanii mwingine vibaya, lakini napenda sana aina yako ya ku freestyle, aina yako ya kuwasilisha maudhui yako, yani aina yako ya uimbaji, ya kurap na vitu kama hivyo.
Yeah. Nashukuru sana. Yeah.
Wasanii wengine tunaona anaweza akarap kwenye ngoma hii hivi, ngoma inayokuja utamwona yule yule.
Ndio.
Hakuna kitu kipya.
Ndio.
Wana rap vizuri lakini unaona hakuna mabadiliko. Yani verse aloimba katika nyimbo A, yani flow ile ile, melody ile ile utakuja kuikuta kwenye nyimbo B.
Unaona kama ndo yani anaimba wimbo mmoja kila siku tunasema.
Yes, lakini mistari anabadilisha tu.
Anabadilisha tu.
Yeah. Mimi nikupongeza sana, ni moja ya wasanii ambao una uwezo wa kubadilika kutokana na aina ya wimbo ambao unaufanya.
Ndio.
Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana kaka.
Unahisi ni kitu gani ambacho kinazingua kwenye muziki wa hip hop? Kwa nizungumzie level ya wewe, ya msanii kama wewe.
Yani sina
Ingekuwa ni msanii ambaye ni mwimbaji, naimba. Angekuwa ni msanii ambaye wewe ni shahidi. Kuna wasanii wa kuimba.
Ndio.
Mpaka sasa hivi unaweza wewe mwenyewe unajua kabisa kuna sehemu fulani umenipita.
Kabisa.
Umeona? Sasa tuje kwenye hip hop. Shida nini? Nchi moja, mashabiki ni wale wale, industry ni ile ile ya Bongo Flava. Tatizo aina tu ya uimbaji. Wewe una rap, mwingine anaimba. Yule anajulikana zaidi au anapata fan base kubwa zaidi tofauti. Hem, tuanzie hapo.
Sasa hapo ni namna tu ya system. Hapo tunakuja kwenye upande wa system, yani kwamba game yetu imetengenezwa hivyo. Kwanza tumeshaaminishwa hivyo kwamba Bongo Flava inauza kuliko hip hop au hip hop inauza kuliko Bongo Flava.
Yeah.
Lakini mimi naamini kila mtu na riziki yake.
Yes.
Yaani si lazima kwa sababu mimi na rap au mimi naimba ni lazima niuze kama anavyouza Diamond ama anauza Alikiba au anavyouza Ben Pol au Harmonize au nani.
Yeah.
Kila mtu ana riziki yake. Kauli ni moja tu kwamba keki ya taifa ni kubwa, kila mtu anaweza kula kipande chake.
Yes. Anajua namna ya kuitafuna, yes.
Yaani huwezi kusema yule, hakuna mtu anayeziba nafasi ya mwenzie.
For sure.
Hamna mtu anaziba nafasi ya mwenzie, ila wanasema kwamba mziki ni kama shelf ambayo imejaa vitabu yani.
Okay.
Leo unaenda unachukua kwa mfano pale unachukua kile kitabu kimoja unakisoma unakirudisha.
Yes.
Kesho unakuja unachukua kingine unakisoma unakirudisha. Kesho kutwa kingine unakisoma unakirudisha.
Kile unaweza ukarudia kile.
Unaweza ukarudia.
Yeah.
Itaenda utavisoma vyote pale utavimaliza. Vitatoka vitabu vingine vipya. Lazima uje pale uchague kitabu kimoja cha kutoka ili kingine kikae.
Uweke kingine, uweke. Yes.
Kwa hiyo game ukiangalia miaka mitatu ya nyuma, wale wasanii ambao walikuwa top 10 na sasa hivi waliokuwa top 10 kwa kipindi hichi, wapo ambao wamebadilika na wapo ambao waliweza kubaki pale pale.
Yeah. Shusha kidogo. Yes.
Kwa hiyo mimi naamini time will tell, muda ndo utasema kila kitu kabisa.
Yes. Na wanasemaga wakati wa Mungu ni wakati mzuri zaidi.
Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka.
Okay.
Hiyo ni Mhubiri 1 mstari, Mhubiri 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, wakati wa okay.
Mimi mgeni huko ndugu yangu. Okay, sawa. BOSHOO, umefanya vizuri sana.
Yes.
Nimeona EP yako kali, EP nzuri, lakini pia miezi miwili kama sio mitatu tumetoka kutoa ngoma yetu mpya ambayo umefanya video kali sana, hongera kwa hilo.
Nashukuru. Yeah.
Kama ilivyokuambia, aina yako ya uimbaji, yani una utani mwingi, yani alafu yani mtu unamfanya mtu aendelee kukusikiliza neno lijalo utaongea nini.
Asante sana. I enjoy. Yeah.
Hem, tuizungumzie kwanza EP yetu.
Yes, EP inaitwa Kwa Yoyote Anayemuhusu.
Yes.
EP ina ngoma 6. Nimefanya, kuna wasanii wa kina Jinako, kuna Brother Nchakali, kuna Ghost B, kuna Jolie, kuna Jay Melody, kuna Mudi Msanii.
Yeah.
Yaani nimefanya na wasanii tofauti tofauti kwa sababu tu ya kuongeza ladha na kuipa uzito pia EP yetu.
Okay.
Afu nimerekodi kwenye production ambayo ina quality, Wanene Entertainment, producer by Goncha.
Yeah, for sure. Yeah.
Pia kuna wimbo ameproduce Kati P. EP inapatikana kwenye digital platform zote za kuuza muziki, Amazon, Deezer, Boomplay, Audiomack. Ukiandika tu BOSHOO kwa yoyote anayemuhusu zinashuka ngoma zote hapo 6, then unaweza kusikiliza muziki mzuri, na video iko YouTube ya Toa Shavu, video ya Bajaji, zote ziko YouTube. Yeah.
Okay, sawa. Hii katika EP nimejaribu kuangalia.
Yeah.
Kwanza kabisa chini huko na Ncha Kali inaitwa Fresh.
Yeah. Niko na Nchakali na Fresh Like I, inaitwa Pita Kushoto.
Pita kushoto. Huyu Fresh like haya ni oh, Pablo.
Ni Pablo wa Temayai Nation.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Ya pili huko na Ncha Kali pia na Jinako Mambo Mtibwa.
Mambo Mtibwa. Yes.
Ya tatu huko na Gosby tofauti.
Inaitwa Tofauti, yes.
Ya nne huko na Jolie huko vipi.
Yeah. Yes.
Ya tano huko na Jmelod Toa shavu.
Toa Ni bajaji, niko na Mudi msanii.
Nyingine? Ya, uko na Mudi msanii. Okay, sasa mtu anzie hapa chap chap tu tuzielezee kidogo.
Yeah.
Hii ya kwanza uko na ncha kali inaitwa Pita Kushoto.
Yeah, Pita Kushoto ni trap.
Yeah.
Tumeita EP yetu kwa yote inayomuhusu kwa sababu kuna miziki tofauti tofauti.
Okay.
Kuna trap, kuna rap singeli, kuna kapuka toa shavu, kuna boom bap.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo imeitwa kwa yote inayomuhusu kwa sababu ni mchanganyiko wa aina tofauti tofauti.
Okay, sawa. Kwa kuenda haraka haraka, nataka hata kama kuna mtu hajapita kule kwenye akaunti yako, kila nyimbo tujaribu kupita hata mistari hata miwili tu, ili tu yeye shabiki akachague mimi naenda kudownload ipi au nitasikiliza zote au nitafanya nini.
Yeah. Yeah. Sawa. Na sawa, wewe nitajie saa moja moja hapo.
Hii tuanze na ipi? Pita Kushoto.
Pita Kushoto. Pita Kushoto anasema kitambo nafanya tangu nasoma Bosho Anglikana Tanga siku na Roma, na wapita kona kona na wafanya usodoma, na dude na aliamsha Tanga puya mpaka Dodoma, nashuka mavina atali nashusha jabali, peleka habari kwa ninja odari mawaki tuchali na chinja chinja kama kuku, mi akili nyingi wao nguvu, nami ni Mungu na sio juju, wanaomba sana niwe bubu, wanataka sana mimi tubu, mnajifanya maniga afu pozi kalulu diva.
Okay. Wow, mwanangu hongera sana mzee wangu. Kali sana.
Nashukuru sana.
Nahisi hata mzee wangu mzee cameraman kule ametikisha kichwa kule. Okay, tuje hii ya Mambo Mtibwa, uko na jina lako.
Yeah. Ongea tate leo tia ha, yani asante baba, leo hii tuko hapa, tulipotoka tulipofika sio haba, hizo changamoto na matatizo ndo ukubwa eh. Tufurahi, maisha yenyewe mafupi, leo uko hai, kesho unarudi kwa mavumbi. Tule walinyama walikuku, mgodi umetema, wajuba tumeshavunja vibubu, na Mungu katubariki, mambo yanaenda poa, sio kama kitambo. Madili ya kila wiki, bongo mpaka ng'ambo, tunaseti mipango.
Okay, hii idea yake ilikuwa nini?
Tunaongelea ni mambo Mtibwa yalikuwa ni hali ya kuongelea unafuu wa maisha, kwamba mambo ni Mtibwa yani TPC, usilete mambo ya TBT.
Mambo Mtibwa. Okay. Kwa watu ambao wanajua Mtibwa na TBC ni sehemu za miwa, ile sukari, yeah, mambo mwe.
TPC ni kiwanda cha miwa, kwa hiyo mambo sukari. Yani ni hali ya kuzungumzia kwamba mtu amehaso sasa anakula kivulini, kwamba jamani huku mambo sukari, mambo Mtibwa, mambo tamtam.
Mambo matamu. Okay, okay. Tunakuja Bosho na Gosby tofauti.
Gosby inaitwa tofauti. Anasema karibu Katalunya, hapa mpira hauchezwi bila pass, wanashangaa na ndikaze easy bila nyasi, na mshangaa na vifunga geti bila nasi, ujua mbaruti na pitaga uani bila wasi, wananidiscuss eti wewe niko tofauti, kuanzia mitindo mitindo na hii sauti, kuanzia muonekano soto jinsi hata suti sweetie, naunga maneno pesa sikupi. All I need is one mic, maisha so mchezo babake Bishop fight, maisha so mchezo baba, unaendeshwa na likes, ujue maisha so kiduku na kubana skin tight wewe.
Hem, tuje kwenye kuendeshwa na like pale.
Yeah, so unaona kuna watu yani mtu anaaminia sana like yani. Yani anahisi ni mchongo.
Hip hop bwana. Hip hop muziki huu bwana wa ajabu sana. Yaani, okay.
Au ni uongo mzee?
Kweli Instagram
Kuna mtu ana boost nini likes? Yani yeye furaha yake aone watu wako 10,000.
wame like wengi.
Awe ame like roboti nani mzungu, yani anataka zisome nyingi.
Kwenye maisha wale watu kama wana changamoto gani?
Mimi yani ni lifestyle yake tu, mtu mwenyewe anaenjoy ndo starehe yake.
Wewe ulipoamua kuimba ulihisi yani ni watu wa namna gani?
For me nimeona tu nikaushamba fulani hivi. Yani kwa sababu yani nikaushamba tu fulani. Yani kwa mfano kwa mimi msanii hainiongezei kitu hiyo. Ni boost nishangilie eti kwa sababu siwezi.
Kitu kabisa. Mtu anataka followers wao wengi.
Yani watu wanifollow kweli, yani nione kabisa, niwe najipima, niwe na kipimo halisi yani kwamba napanda nashuka, naenda narudi, yes.
Yes. Yeah, I say ni moja ya ujumbe ambaye ni mkali sana tofauti.
Nashukuru.
Baada ya tofauti na Gosby tunakuja na Jolie. Uko vipi?
Huko vipi ni wimbo ambao ni wa story kidogo.
Okay.
Anasema bwana, twende wimbo mwingine huu sawa.
Okay, naweza nika play alafu tuna nini?
Yani ni wimbo ambao unazungumzia maisha yangu.
Ni play alafu okay.
Ni wimbo ambao unazungumzia.
Kwa unaweza ukakumbusha mbali zaidi.
It's okay, lakini uplay labda kidogo.
Okay, yeah hapo. Ngoja kidogo.
Huo nimefanya na dadangu Jolie kutoka THT pale, anafanya poa sana.
Yes. Nataka kwenye nani? Inashuka? Okay. Subiri kidogo. Kata kidogo.
Yeah, nakumbuka ulimwambia bibi atutunze kiumakini, kisha ukakata pumzi katuache sister na mimi. Maisha yakuwa poa, dingi akaingia mitini, kashampata mama mwingine wanaishi mjini, bibi akajichanga changa kakomani kaenda shule, japo sijafika mlimani la ujinga alifuta kule. Da, najiuliza ili ni gundwa manini, sina mchongo naonekana tu tutundu hapa mjini, na unga unga mama natafuta sijapata, sijavuta unga niko fresh sijadata, bibi umri umekwenda nashinda tu kwa kitanda, nao wanatembea na fimbo inaniuma inanikata, auponasi kimwili la kiroho bado tupo, wajukuu wamekumisi wanawishi ungekuwepo, nao niko dama napambania kombe napigana ili nishinde, bibi asikae kinyonge.
Okay. Okay.
Yeah.
Safi mwanangu. Na hii ni nyimbo ambayo inakuhusu pia.
Yeah, ni based on true story, la japo sio kwa 100%.
Yeah. Yo. Yo, yo.
Yep.
Okay, sawa.
Yeah.
Tusiongelee sana maana anajua kuna watu wengine mambo ya emotion na nini sije katokea hapo.
Yeah.
Sawa. Tunakuja Bosho featuring Jay Melody, Toshav.
Yeah, toa shavu.
Yeah.
Venye unanyonga nyonga mama utavunja chaga wewe, nateleza kakitongo shani mwaga, umenimeza umeniweza mchaga, unavyocheza unapendeza mdada, kama umekula kungu na bia na hilo jicho nakumbuka Tanga sikia ina kudanga my dear. Squeeze niko full na nado show nitagaramia, nitakuparamia kama miti na kugaramia binti, tulia uko na mimi mwenyekiti, kitita ninacho sasa, acha kutoa macho, mimi na wewe sako kwa bako, mama watoto usijali, nitakesha kama popo silali, wagize.
Yo, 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 yo. Yo, yo man.
Yeah, niko na
Hiyo kuna Jay Melody, lakini pia tutaigusia kidogo, alafu tunakuja kwa kwanza kwa Jay Melody sijamuona kwenye video action. Labda unaweza ukatuambia na mashabiki pia labda walikuwa wanasubiria jibu lako, kwa nini Jay Melody hayupo kwenye video?
yeah. Ni changamoto. Yeah, wakati tunashuti mwana alikuwa yupo Zanzibar, tukajaribu kufanya kadri ambavyo tunaweza aonekane, kama ingewezekana angekuwepo Dar ama kwa kule kule Zanzibar angefanya ambavyo tulitaka ifanyike, lakini nadhani communication haikuwa sawa sawa, ikashindikana.
Okay. Yeah. Okay. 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 Na ni vitu ambavyo vinatokea kwenye production. Yes.
Vinatokea pia na kuwepo kwake tu kwenye audio ni kitu kizuri, inatosha, amefanya kitu kipoa, nashukuru Mungu.
Inatosha. Yeah.
Kama kwenye video ilishindikana, it's okay, it's fine, tutafanya tena.
Okay. Bosho featuring Mudi msanii Bajaj.
Msanii. Yeah. Naitwa BOSHOO Ninja, mjukuu wa Bibi Nesi. Bibi alidanja nkona mjini nkimbie upesi, he, nina leseni ila sina mtaji. Haweni yangu nikaminiwa nkapua bajaji. Sasa hivi dereva katikati ya jiji la Dar. Mambo yanakwenda la changamoto nyingi balaa. Sometimes kazi hakuna bosi, nimpe hesabu yake. Hawezi chochote kuhusu mimi, yeye anavuta upande wake. Nishakabwa, nkapoteza bajaji ya mkataba. Hawakunielewa nkalala sento siku 7. Nishapakia kahaba Sinza Afrika sana eti. Nimpeleke Mbezi anipe penzi, pesa hana. Kuna siku niko nduki sana na wai mingo, nikatanua kushoto mataa ya migo migo. Siku naliteza nikaichuna nikwepe fuso, kushuka kumbe mjeda wanangu likawa disco.
Ah, oya, unakwepa Alteza? Unakwepa Fuso?
Nakwambia niko overtake Alteza nikwepe fuso, kumbe kushuka ni mjeda wanangu likawa disco.
Mzee, I say, kwanza tuje hapa ni hongera sana.
Yeah.
Ni mtu ambao unajua kitu gani ambacho unafanya.
Nashukuru.
Mimi naamini unaelewa kitu gani ambacho unafanya.
Yeah.
Tuanze, kwa nini umeanza na video mbili?
Mara ya kwanza kabisa tutamani hata EP inavyotoka, yani tunavyo release tu EP tutoe hata na video moja au mbili kwa pamoja.
Okay.
Lakini kutokana na corona, mambo ya financial kidogo yakayumba na vitu vingine, kwa hiyo EP tukaitoa tu kama audio, then ndo tunaanza kupick ngoma ambazo tunatoa video.
Yeah.
Ndo mpaka sasa tumeshafanya ngoma kama mbili video ambazo hizo ngoma ndo zipo kwenye EP yetu.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Umeiachia hii EP na miezi kama mitatu eh? Au mingapi?
Muda mrefu, EP na miezi kama mitano, EP kama EP.
Muda mrefu. Okay, sawa. Malengo ambayo tuliyalenga kwenye EP mpaka sasa hivi unahisi tumefikia kwa kiasi gani?
Kwa kiasi fulani hatuwezi kusema 100%, ila kwa 70% tumefikia, kwa sababu hatukufocus sana kwenye kupata pesa kwa kipindi hiki, kwa sababu lengo letu lilikuwa tuwafikie watu wengi kwanza.
Yeah. Yeah.
Lakini mziki umefika, watu wamesikiza mziki mzuri, watu wameipata kwa yote inayohusu EP. Yaani tumefikisha kwa 70% au 75%, japo haikuwa kwa 100%. Lakini cha kuambia watu ni kwamba hatujamaliza. Vitu vizuri vinakuja na mangoma mengi na watu tofauti tofauti. Gift Freestyle Session 3 nayo inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo bado vitu ni vingi sana na mangoma ni mengi sana.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Nilizungumza na baadhi ya wasanii ambao pia ni upcoming artists, wanapitia changamoto kubwa sana wanapo approach wasanii wakubwa kama Jinako na watu wengine kina Gosby.
Yeah.
Nimeona kwenye collab zako hapa. Wewe vipi? Changamoto gani ambazo unapitia kwa wasanii hawa ambao tayari wamesha kuwa mainstream?
Changamoto zipo. Changamoto ni kwamba mtu anataka, mwingine anataka kulipwa na si dhambi.
Okay. Yeah.
Ni biashara. Mtu amehangaika kujiweka pale mpaka wewe umeona huyu anafaa. Kwa hiyo mwingine anataka kulipwa, mwingine time, wewe studio session ni saa 1, yeye ana hiyo time, muda ambao yeye yuko naye ana session mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo changamoto ni zipo, yani haziepukiki kila wakati.
Zipo hazikwepeki, yes.
Kikubwa tunasema changamoto tunazifanya kama ngazi ili kufika juu.
Okay, sawa. Kitu gani ambacho najivunia mpaka sasa hivi ulipo hapa?
Najivunia kuwa mimi, najivunia kuwa BOSHOO Ninja. Mimi naamini bibi yangu na najivunia sana mimi kuliko mimi ninavyojivunia kuwa mimi.
Okay.
Kwa sababu siko hapo ambapo na plani kuwa au natarajia kufika, lakini at least ninachokifanya mwanga nauona, sijali anakuja nani akanipita au nani amenipita au nani ni vipi, naangalia tu nafasi yangu.
Okay.
Naamini bado nafasi ipo, game ipo mtupu sana, yani game iko nyeupe, yani njia ni nyeupe kabisa, yani hakuna kitu chochote ambacho nahisi da yule ni mkali atanizuia, hapana.
Nyeupe. Okay.
Yani bado wapo watu wako na sehemu na management wanapushiwa kwa nguvu zote, lakini still kwangu mimi nikiangalia kwa mashabiki sawa, lakini kwangu mimi naona bado kuna kitu ana miss ambacho mimi niko nacho.
Yeah.
Kwa hiyo naamini muda ndo utasema.
Okay. Yeah, for sure.
Yeah.
Okay, leo kaambiwa uimbe. Bwana Bosho, acha kurap. Njoo huku.
Sasa hiyo itakuwa mtu akiniambia sasa itakuwa tatizo. Mimi mwenyewe kama nikipata feeling, mziki ni feeling.
Ushawahi kuwaza?
Kuimba inategemea.
Ushawahi kuimba?
Hapana, kwa mfano umesikia hiyo toa shavu, kuna bridge huko, mama watoto usijali, nitakesha kama popo silali, wagize ndafu wagize kuku kidali, utoe shavu siko na mimi mkali.
Yeah.
Unaweza sio lazima urap. Sasa mimi nikisema niimbe na Blaza Ben Pol atafanyaje?
Yo, keki ni kubwa tumesema, right? Yeah.
Kabisa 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 kabisa.
Okay, sawa. Una marapa ngapi ambao watatu, nitajie marapa watatu ambao una appreciate sana kwenye industry ya Bongo Flava right now? Yaani kwa sasa hivi ambao unaamini wanafanya vizuri sana.
Kwa sasa hivi
Achana na marapa wa Kongo na nini. Mimi nataka kujua ambao wako kwenye mainstream.
new generation au Rostan labda niseme.
Yes. New generation. No. Au kina Roma au waache. Yaani hata kama usipo utataja wasanii wako, hata nikwambia utaja wote usipo wataja kina Rostam.
Okay, niwataje kwamba
Yes. New generation.
ambao nawakubali kwamba ni wakali au ambao wana hit au mimi tu ambao da jamaa najua.
Mimi nataka wewe unataka kunitajia wapi? Wanao hit ambao ni wakali.
Mimi nataka nikutajie mtu ambaye labda mimi nakaa sema jamaa anaweza.
Ya mimi hicho ndio cha msingi kwamba hivi.
Disaster Vina.
Yeah, okay.
Disaster, you unamjua?
Yeah, namjua.
Na okay. Disaster Vina, Bokonya MC. You know Bokonya?
Mimi nakusikiliza, najua.
Yeah, Disaster Vina, Bokonya MC, na mwana gani? Kuna mwana mmoja hivi anaitwa T1, kuna H255.
Wakali.
Mzee baba, achana na watu ambao tunawaona tu wana rap, wanavimba na nini. Kuna watu ukisema kuchana, mimi nitakutumia ngoma usikize watu wanavyochana. Lakini kama tunataka watu wanao hit, naweza kukutajia jamaa fulani ana hit anaweza. Lakini kama watu ambao mimi nawasikiza na napenda wanafanya vizuri, Disaster Vina, Bokonya MC, H255, T1, More Rhymes, Chief Songea, watu wabaya sana hao.
Okay. Okay.
Kabisa.
Kipi ni kizuri? Kujua ama kuhiti?
Sasa hapo inategemea wewe wataka nini.
Wewe, mimi niko kwa upande wako wewe.
Hili ni soko na pesa.
Yes, wewe una bora kipi?
For me, kwa hapa mimi nilipofikia mzee, mimi nimefanya muziki ni biashara hii.
Wako unatamani kuhiti?
Mimi, yeah, mimi nataka kuhiti, nipate hela, nipate shows, nipate endorsement, nifanye maisha yangu.
Okay. Okay, umenitajia hao marapa kama wanne watano.
Yeah.
Je? Okay, hebu nitajie ambao wanahiti. Kwako wewe.
Lunya ana hit. Na anaweza, yeye ana rap vizuri Lunya.
Okay. Yeah, okay.
Wapo wengi, kuna Lunya, Conboi mtu mbaya. Conboi mbaya, anajua mwana.
Sana, yes.
Yes. Hao wakali sana.
Hao wakali sana. Okay, unatamani siku moja kuwa kama wana wewe pia. Najua.
Mimi natamani kuwa zaidi yao. Mimi naamini mimi yani kuwa kama wao labda kwa sababu ya pale walipo kwenye kwetu, sio kwenye michano. Kwenye michano mimi nadhani michano ni kawaida, hata mimi naweza fanya zaidi ya wanachokifanya.
Okay.
Ila tu kwa walipo natamani au nipite zaidi hata ya walipo.
Bwana Bosho.
Yep.
Nilikuwa napita kwenye akaunti yako ya YouTube Kupitia kama waga ni desturi zetu, lazima tupitie kwenye akaunti za wasanii za nini.
Yeah.
Nilikutana na nani moja ya Harmonize Bedroom. Kwanza nilishtuka nikasema, "Ih, mwamba kumbe shai kupiga collab na Harmonize, eh?"
Yeah.
Unaelewa? Nikakutana pale unavyoipita unafanya nini. Of course ni kitu kizuri sana.
Sawa.
Ku appreciate, hiyo ni njia mojawapo ya ku appreciate kitu kizuri cha msanii mwenzako.
Kabisa.
Au kuna shout out ulipata kwa Harmonize baada ya hiyo?
Mi niliposti, lakini Nchakali naye aliposti.
Okay.
My brother Nchakali, shout out kwake na wengine wote wanatusupport, aliposti. Alivyopost Harmonize ali mdem, da dogo ni mbaya sana huyu. Nipe namba yake. Ngoja tu niongee ukweli. Hem, nipatie namba yake. Akampatia fresh. Kwa sababu ilikuwa inatakiwa itoke remix. Sikuwahi kupata simu wala sikuwahi kupigiwa na mtu. Wala hata mimi wakati na rekodi hili sikutarajia kwamba mimi nafanya hivi ili nipate collab au nipate verse kwenye remix.
But
Haikuwa wazo langu.
okay.
Mimi nilikuwa naburudisha, mimi napenda kurap. Yaani mimi sichezi ngumi, sichezi nini, mimi napenda kurap.
Okay.
Kwa nikipenda hata mtu akifanya wimbo wake mzuri, da wimbo wako mzuri, naomba beat nafanyia, najua inakuwa ni hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hakunicheki. Baadaye tu nilikuja nikakaa nikaona ile remix imetoka. Nikapata comment nyingi sana. Sasa mbona wewe haupo sasa?
Ungekuwa
Sasa yale mtu ananiuliza mimi kama mimi ndo mwenye wimbo. Sasa mbona wewe haupo sasa? Sasa mimi nifanyeje? Kwa hiyo mimi nikamwambia tu ni kawaida, labda wimbo ulisharekodiwa before, unajua.
Okay.
Kwa hiyo nilijisikia tu kwamba kwa sababu nimeona tu hata kilichofanyika kwa wale wasanii wengine wamefanya poa, lakini hata mimi kama ningeweza kukaa ningefanya poa, lakini yule ni biashara yake, ameangalia namna gani ambavyo wanaweza kupush, amehisi, ameona wale ndio wanaweza wakaifanya biashara yake kwa nzuri.
Ungekuwepo. Yeah.
Kwa hiyo it's fine, sio kwa ubaya, sio kwa nini, yani kila kitu ni sawa sawa.
Yeah, for sure. Okay, sawa. Kwa mtu labda ambaye anakutazama na anakuangalia sasa hivi, labda ungempa kionjo cha Bedroom Remix.
Baby, come to my bedroom, niko na mkuki na mbele nishaupaka sumu, njoo nikuchumchum, nikuzumzum, umekalia mila kwa nyuma umefumuka fum. Asauwe mwendo ndo noma, nachagua mkoa Singida Dodoma, tupite njia gani Gomora Sodoma, nashindwa kupumua, undo mafua corona, ukopeshi unavyolipa kwa riba, njoo Tanga nikupe siri ya kisu cha ngariba, mama we ni shida na chuchu ni mwiba, come to my bedroom kiduchu ntashiba. Kona kona za nini mazigizaga, njoo tucheze ile michezo kachili saga, nimechili mwamba kifuani ukinikanda na kuwa maiti nesubiri sanda.
Hongera sana mwanangu, shout out sana. Wewe ni mkali sana.
Nashukuru sana.
Uko vizuri sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Mimi naamini baada ya miaka miwili tunaamini utakuwa ni msanii mmoja ambaye ni anayewakilisha nchi aidha kimataifa au hata Tanzania.
Nashukuru sana. Yeah.
Hapo sio mzee wangu? Okay, sawa Bosho, vitu gani ambavyo unatamani Watanzania wakijua kupitia wewe?
Watu wajue tu mimi ni kijana ambaye nimeamua kutafuta riziki kupitia upande huu.
Okay.
Watu support, tungeweza kuwa wakabaji, wezi nini, lakini tumeona huku ndo tunaweza kupata riziki yetu.
Yeah.
Kwa hiyo watu waendelee kutusapoti, wasapoti vijana wapya ambao wanaibuka kwenye game, wanafanya vitu vizuri. Yaani ukiona kama hivi usipite tu, njoo kwenye bio yangu pale Bosho_z_sun, gusa link pale, nenda YouTube angalia, unaweza ukaondoka na kitu.
Yeah, for sure.
Yeah, yani watu waendelee kutusupport, nadhani ndio kitu kingine.
Okay, mashabiki huwaga wanatamani sana kusikia kolabo. Mimi naamini wewe pia ni mtu ambao unapita kwenye mitandao, hata wasanii wengine pia tunataka kolabo na mtu fulani, unajua wanatamani kusikia kolabo gani ambazo labda wewe utakuja kuwafanyia kama surprise, hata kama sio surprise basi zipi ambazo umewaandalia?
Ndio. Zipo surprise kibao, zipo. Sidhani kama ni kitu kizuri kusema, lakini niko na ngoma na wasanii ambao yes, kuna kitu kikubwa kinakuja, yani nipo na wasanii wa rap ambao wakali zaidi ya 5 ama 6 kwenye track moja.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa pia zipo ngoma nyingine ambazo nifanya tu na wasanii mmoja mmoja.
Okay.
Stamina nimefanya naye pia, labda wewe ndio unaweza kusema, na wengine pia nimefanya nao. Kwa hiyo nadhani ni time tu, muda ndo utasema.
Okay. Okay.
Kwa sababu si game, kwa kama ni game kila mtu ana njia zake ili aweze kuwin.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo tunaangalia timing zetu then tuone namna gani tunaweza kufanya.
Okay, wewe unafuatilia muziki wa Bongo Flava?
Ya hadi taarab.
Kwa upande
Mimi na hadi taarabu nyingine naziimba.
hujawahi kuwaza kufanya collab na msanii yoyote wa kuimba?
Nimewahi na nimefanya, si hao wakina Jay Melody nani?
Ni wengine.
Yeah, nimewaza na nimefikiria na napenda. Kwa mfano sasa hivi natamani, yani nina wimbo wangu kabisa ninao kichwani. Najua beat anatakiwa afanye Gachi B au Kimambo, chorus wafanye Mabantu.
Sina hiyo budget. Yaani nina wimbo wangu tayari. Yaani mpaka chorus ya mabantu ninayo.
Okay.
Yaani wao bwana chorus yenu nyinyi imbeni hivi beat ipigwe hivyo, yani ninao wimbo.
Hivi ni ngoma gani unasema anataka collab na Zuchu Sua Safi si ni nini?
Wanafanya poa sana jamaa. Ni freestyle yangu. Anakwambia wana uwezo kiduchu ila basi. Ndo maana niko chimbo kinasa na kaka Zuzu Nash. Na ngojea kolabo na Zuchu Wasafi. Nilikodi video fupi kabla Nasi na Nandi. Na sio siri, navyowabamba ni kweli, na wachezesha samba kabla zili ya pele. Nyoa pala ila jua kuwa akili ni nywele, na kula MCs kabilani ya mbuzi kwa sele, wanataka kiki ili watoke. Mimi nitahit bila sinema za Mlela na Ibitoke. Okay, najua ushanipata niga, mimi sotozi maana naweza kula pozi tu nikashiba.
Mimi nishakupata mwanangu. Sawa mzee wangu, Bosho, mimi nahisi mimi nashukuru sana kwa time yako my brother. Kuna vitu vingi sana tunatamani tuendelee kuongea, lakini naamini tusivimalize vyote kwa sababu next time pia tutapata muda tutazungumza vingi zaidi.
Yep. Yeah.
Hapa tulipoishia basi tutaendeleza pale pale.
Kabisa. Ndio.
Shout out sana my brother. Mimi naamini una kitu kikubwa sana kwenye industry.
Asante. Asante sana, nafurahi kuwa hapa. Mimi napatikana Instagram kama Bosho_z_sun, Twitter natumia kama Bosho15. Na pia napenda kuwapongeza, mnafanya kitu poa sana, mna support wasanii ambao kama sisi upcoming. Unajua kuna mtu kutenga time yake, awashe taa, awashe kamera, ahangaike, ampige nani, arudi tuje turekodi kipindi kama hichi. Kwa mlipofikia Bongo5, mtu mwingine angeleta ego, unajua, lakini mnaona kwamba kuna leo na kesho, acha ngoja tuwasupport vijana wadogo.
Yo.
Kwa hiyo huwezi kuwa mkubwa bila kufika sehemu kubwa, unajua.
Okay.
Kwa hiyo mimi nashukuru kuwa hapa na mbarikiwe sana.
Tunashukuru sana mzee wangu.
Yeah man, yeah man, yeah man, asante sana.